يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا حبيب الله يا كهف الملأ، يا نجي الله يا بحر التراب، يا ربيع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث والإمام المفسر رحمهما الله تعالى، وأدام نفع بهما بعلومهما الشريفة في الدارين، آمين، رضي الله عنكم وعنا. الحديث 37، حديث يا 37. وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال، حديث أبوك سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه anasema قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، amesema Mtume صلى الله عليه وسلم، القرآن ألف ألف حرف و27,000 حرف. Qur'ani ni herufi alfu alfin, maana yake 100,000, wa 27,000, 127,000 herufi. Faman qara'ahu, mwenye kusoma hii Qur'ani, sabiran, hali ya kuwa kuvumilia, maana yake akawa naisoma bila kuiwacha, muhtasiban, hali ya kujitolea, sio kwa sababu ya kulipwa. Kana lahu bikulli harfin, atapata kwa kila harfu moja, zaujatun, mke, min alhuri alain, katika wale hurul ain waliokuwa peponi kwa idadi ya harfu za Qur'ani. Rawahu Tabrani fi al-Awsat. Alhadithu thamin wa thalathun wa an rajulin, imepokelewa na mtu katika masahaba, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, qal alquranu, Qurani huwa nurul mubin, ni nuru iliyokuwa wazi, wa dhikrul hakim, na ni ukumbusho uliokuwa umepangika, aya zake zikiwa ni muhkam, wasiratul mustaqim, na ni njia iliyonyoka. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani utapata nuru, ukisoma Qur'ani utakuwa na ukumbusho, na ukisoma Qur'ani utaweza kufuata njia iliyokuwa imenyoka. Rawahu al-Baihaqi, amepokea al-Imam al-Baihaqi. Naam, tunaendelea Suratul Qasas, tunaondokea aya ya 51. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya hizi zinawahusu wale ambao walikuwa katika ahlul kitabi wakasilimu, waliposikia Qur'ani, waliposikia habari za mtume wakasilimu, walikuwa ni watu 10 au zaidi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wassalna lahumul qawla, na hakika tumewabainishia Qur'ani. Wassalna na fassalna, kuna tafsil kupambanua, na hapa wassalna kwa maana ya kupambanua vile vile. Na katika vitabu vya fiqh wanatumia wanavyoni faslun, kipambanuzi kinachopambanua kilichopita na hichi kinachokuja. Ama Imam Ibn Arabi yeye katika kitabu chake katumia waslun. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa dhauq katika ilmu. Unaposema faslun inakuja kitu kama kuachanisha achanisha, lakini unaposema waslun unafanya nini? Unaunga. Kwa hiyo waslun inapendeza zaidi, faali yake ni njema zaidi kuliko kusema nini faslun. Na ndio maana wanavyoni wa tasawuf akiwemo Imam Ibn Arabi, yeye katumia waslun, hasemi faslun, anasema waslun kadha kadha kadha. Waslun maana yake anaunga. Kwa hiyo kuna kule kutenganisha na kuna kuunga. Hii ni adabu na utamu wa ilmu unapokuwa unasoma, unakuwa unajua lugha ya kutumia. Kwa hiyo kusema wasl wameipendelea wanavyuoni kuliko kusema faslun, kwa sababu ukiangalia kwa maana yake, kama unapita njiani unaambiwa Mtume swalla salam amesema tuchukue faali njema. Unapita njiani ukakutana na mtu, bwana vipi hali nini, ukamuuliza unaitwa nani we? Akakwambia mimi naitwa Rashid. Kwa hiyo unachukua faali kwa manini? Uongofu uko unapokwenda mambo yako ushafahamu bana. Kwa hiyo ile ni faali njema, ni jambo la kuchukua, sio kuitakidi unuksi. Hiyo haitaki wala haipendezi. Mfahamiana eh? Kwa hiyo walaqad wassalna lahumul qawla, tumewabainishia Qur'ani, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuwaidhika wakaamini. Alladhina atainahumul kitab min qablihi, wale ambao tuliwapa kitabu kabla ya Qur'ani, maana yake Taurati au Injili, hasa wale Mayahudi na Manasara waliotangulia. Hum bihi yu'minun, basi wao wa hii Qur'ani pia wameamini, ambao wanakusudiwa wale Mayahudi na Nasara. Mayahudi walikuwepo kina Abdullah ibn Salam na wale Manasara waliotokea Najran, walikuwa takriban Mayahudi walikuwa 40 na 32 walikuwa Manasara kutoka Habasha na watu 8 walikuwa kutoka Sham. Hawa walikuwa ni watu ambao wametoka pamoja na Saidina Jaafar bin Abi Talib kutoka Habasha, wakarudi huku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaamini. Baada ya kuamini, Wakakuta hali ya Waislamu nzito, wakamuomba Mtume ruhusa, ya Rasulullah, sisi huko kwetu kwa Habasha huko tunazo mali, tupe ruhusa tuende tukazilete hizo mali tusaidiane na Waislamu wenzetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia. Kwa hiyo hizi aya ni kusifiwa hao watu. Anasema wa idha yutla alaihim, na ukiwasomea hiyo Qur'ani, wakisomewa Qur'ani, qalu amanna bihi, wanasema tumeamini. Innahu alhaq, hakika hii Qur'ani ni haq, min rabbina, kutoka kwa Mola wetu. Inna kunna min qablihi muslim, sisi tulikuwa kabla ya hapo ni Waislamu tayari. Maana kwa Waislamu maana yake ima tushasalimisha amri kabla ya hapo, au ikiwa hii ni haki ina na yale yaliyokuja katika Taurati na Injili ndio yako sawa sawa. Kwa hiyo toka hapo sisi ni Waislamu. Tumefahamiana eh? Ulaika, hao ndio ambayo yuutauna ajrahum marratain, watapewa ujira wao mara mbili, kwa sababu wameamini kitabu kilichokuwa kabla ya Qur'ani na wakaamini na Qur'ani, watapata ujira mara mbili. Bima sabaru, kwa kuvumilia kufanyia kazi vitabu vyote viwili, wamefanyia kazi yaliyomo ndani ya Taurati au Injili na wakafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wanajiepusha kwa kufanya mema, wanajiepusha nini? Maovu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa yale tuliwaruzuku wanafanya nini? Wanatoa. Wa idha sami'u laghwa, na wanaposikia maneno ya ovyo, matusi, maudhi kutoka makafiri, a'radu an, wanayapuzilia mbali. Waqalu, na wanasema lana a'maluna, sisi tuna kazi zetu, walakum a'malukum, na nyie mna kazi zenu, msikae mkatushughulisha. Salamun alaikum, tumejisalimisha na nyie, maanake nyie mmejisalimisha na sisi, na sisi tumejisalimisha, kila mmoja ampe mwenzake amani. La nabtaghi ljahilin, hatuna haja kusuhubiana na watu wajinga. Hatuna mpango na nyie, maana nyie watu wajinga. Kuna wakati mwingine kumwambia mtu wazi unamwambia kinyume. Kama ukasema watu wote wa mtaa fulani ni wajinga, watu watakuja watakupiga, wewe bwana ndio vipi unatuambia sote? Ukabadilisha ukasema watu wote wa mtaa huu si wajinga. Maana yake nini? Maana yake wapo wajinga, kwa wale wale walenga wamo tu. Ikiwa utasema wote ni wajinga, watakasirika, waambie watu wote si wajinga. Maana yake kuna wajinga, kuna wale si wajinga. Kwa hiyo ni ufundi wa kusema tu. Kwa hiyo hapa wanaambia salamun alaikum la nabtaghi jahilin, hatutaki kusuhubiana na nyie, hatutaki mahusiano na nyie wajinga. Aya ifuatayo imeteremka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa mno, akitamani sana ammi yake Abi Talib asilimu. Na katika tarehe pana khilafu baina wanavyuoni, je, alisilimu au hakusilimu? Sasa katika ile pupa yake aliyokuwa nayo ikafikia mpaka akafa. Tena baada ya kufa tena ndo hana la kufanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipokuwa pupa ya mtume ni kubwa, akamwambia innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoa unayempenda, walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anamuongoa amtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye ndo mjuzi zaidi, anawajua walioongoka. Kwa hiyo wewe umefikisha, ushafikisha basi. Na ndio maana sehemu nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa yeye, wama alaina illa albalagh, kazi yetu sisi, kazi ya mtume ni kufikisha. Umefanyia kazi, hujafanyia kazi, utajua mwenyewe. Na ndio kazi ya da'wa. Unapofanya da'wa au unaposomesha, unatakiwa wewe ufikishe. Ukianza kufuatilia, unawalingania watu, jamani, mswali mswali, alafu kuna mimi hata wanaambia waswali lakini hawaswali. Wewe fikisha, wewe fikisha. Wameswali hawajaswali ni masala mengine. Sasa ile wewe kufikisha peke yake una thawabu yake maalum. Kwa hiyo wewe fanya jitihada ya nini? Ya kufikisha, jamani mswali, jamani tuache hivi, tuswalini, tusifanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Umefahamiana? Wewe fikisha tu. Tena watu wamefanya, itakuwa utapata ujira mara mbili.
Utapata ujira wa kufikisha na utapata ujira wale wanayofanya thawabu zao utapata wewe. Hawakufanya wewe utapata thawabu za kufikisha. Utafahamu? Lakini ukasema kwa mimi siwaambii bwana, maana yake hawanisikilizi. Si tatizo. Nabii Allah Nuh kalingania watu wake miaka 950 na hajachoka. Wewe ushaenda siku moja siku mbili unaona bwana watu wenyewe hata hawajali bwana. Watu wenyewe unazungumza nao wanalala, unazungumza nao hawapo, unazungumza nao wanaondoka. Tafahamu? Na ndio maana wale watu ambao wanaingia misikitini wakati wa mawaidha baada ya swala hukasirika sana. Akiinuka tu akiona watu wanaanza kuondoka anaanza kukasirika. Jamani, fanyeni subra, siondoke, haifai. Wewe usiwashughulikie wale, wewe unachotaka kusema wewe sema. Sasa ukitaka kulazimisha, jamani nataka nizungumze lakini watu wasitoke, fanyeni subra. Hujui kuna mtu ana mgonjwa huko, kuna mtu ana dharura, kuna mtu Mwenyezi Mungu hataki asikie maneno yako. Sasa wewe unataka sema tu, lakini tena unainuka, manake ingekuwa sasa hivi tuko sehemu fulani watu wasingeinuka, lakini kwa sababu tumeinuka kuzungumza watu wanainuka, sijui kazi. Usishtaki shtaki, wewe kazi yako fikisha, sema tu basi. Kakusikiliza hata mtu mmoja ishatosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini Saidina Ali na Saidina Muadh? La an yahdi Allahu bika rajulan wahid khairun laka min humurin na'am. Ukapata wewe akaongoka mtu mmoja tu basi bora kwako kuliko wingi wa wanyama utakayopewa. Kwa hiyo ufanye nini? Wewe zungumza, kama unakusudia kusema sema, watu wakikusikia wamefanya alhamdulillah, hawajafanya wewe unapata thawabu. Si tumefahamiana hapo? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kuwa wewe huwezi kumuongoa unayempenda. Mwenyezi Mungu ndo kazi yake kumuongoa anayetaka. Kwa hiyo wewe mfikishie, Mwenyezi Mungu kamuongoa, alhamdulillah, itakuwa kheri. Waqalu, na wakasema au watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake watu wa Maka walisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi tunajua hasa hii uliokuja nayo wewe ni uko juu ya haki, lakini tunaogopa sisi tukija tukakufuata wewe tukawakhalifu hawa Waarabu watatufukuza hapa katika ardhi yetu, watatutimua hapa. Kwa hiyo ndio maana sisi hatukufuati. Utafahamu eh? Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqalu inna tabi'ul huda ma'aka, ikiwa tutafuata uongofu pamoja na wewe, nutakhatafu min ardhina, tutatolewa hapa katika mji wetu haraka. Mwenyezi Mungu anawaambia awalam numakkin lahum haraman aminan, je, hatukuwawekea wao haram iliyokuwa yenye amani? Ile haram yote toka zamani ilikuwa ni pahala pa amani, hamna ruhusa kupigana pale, hamna ruhusa mtu akikaa pale ukampiga. Kwa hiyo sehemu ya amani ipo, kama unaogopa utafukuzwa, nenda pale kakae. Anasema yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, isitoshe tu kwa kuna amani, bali panaletwa hapo matunda ya kila namna, kila jambo. Na hii ndo ajabu, ukienda Maka kule katika haram, kila kitu kipo, utakuta matunda wewe duniani huyapati, pale utayapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashathibitisha, panaletwa pale vitu havioletwi dunia nzima, hamna, utavipata pale. Mshafahamu bana? Kwa hiyo huwezi kupata tabu wewe, hakuna jambo la kupata tabu. Kwa hiyo rizqan, wanapata ni riziki kwa ajili yao, min ladunna, kutoka kwetu, walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi hawajui haya tunayosema ni haki. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha, na wangapi wengi katika watu wa miji tumewaangamiza kwa sababu ya kujifaharisha kwao. Kujifaharisha kwao, namna waliokuwa wakijifaharisha kwa maisha waliokuwa wanaishi. Fatilka masakinuhum, basi tizama hayo ndo majumba yao. Lam tuskan min ba'di illa qalila, hayakuwa yakikaliwa ila kidogo. Watu wanapita njia wanakuta nyumba, wanakaa siku moja mbili, wanaondoka. Hapa wanazungumziwa qaumu Lut, qaumu Nabii Saleh, qaumu Shuaib na qaumu Nabii Allah Hud, wote hao namna gani wameangamizwa, majumba yao yamekaa vile vile, haishi mtu mpaka watu wapite njia ndo wanaingia. Wa kunna nahnu alwarithin, na tukawa sisi ni wenye kuwarithi.
Wama kana rabbuka, na hakuwa Mola wako, muhlika alqura, mwenye kuangamiza mji kwa kudhulumu watu wao, kukufuru, hata yab'atha fi ummiha rasula, mpaka akawafikishia Mwenyezi Mungu katika miji yao mikubwa mtume, yatlu alaihim ayatina, anawasomea aya zetu. Wama kunna muhlikil qura, na hatukuwa sisi wenye kuangamiza mji, illa wa ahluha dhalimun, illa pale ambapo watu wa mji ule wanawakufurisha wale mitume, wanawakadhibisha. Kisha anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama utitum min shay'in, na hamkupewa kitu, famata'ul hayati dunya, ila ni starehe ya dunia, wazinatuha, na mapambo yake, wama inda Allahi, lakini yale yaliyokuwepo kwa Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, wa abqa, na yenye kubakia zaidi, afala taqilun, je, hamna akili? Maana yake haya mliopewa nyie duniani ni starehe ya muda tu, yasikudanganye, yasikutie nini ghurur, ikawa tena ukaacha mambo ya kusali na mambo ya akhera. Lakini hapa haina maana kwa mtu uachane na dunia, sio maana yake hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya daru man la dara lahu, dunia ni nyumba kwa aliyekuwa hana nyumba. Wa malu man la mala lahu, na ni mali kwa asiyekuwa na mali. Walaha yajma'u man la aqla lahu, lakini ataipata dunia au yule anayekusanya dunia ni mtu ambaye hana akili. Dunia ni pahala pa kupita, usikae tena we shafahamu ukaweka dunia mbele. La, dunia uifanyie kazi kiasi ambacho cha wewe kupata kula, kupata nguvu kwa ajili ya kufanya ibada. Na hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'mal malu salih, bora ya mali nzuri, fi yadi rajuli salih, kwa mikono ya mtu mwema. Kwa hiyo ukiwa na mali na hukuwa mwema, ile mali ni balaa kwako. Mwenyezi Mungu akufungulia dunia ukawa wewe si mtu mwema, basi una balaa si ndogo. Na ukitaka kujua wewe jipime tu kama kweli dunia iko mkononi mwako au moyoni mwako. Wewe sasa hivi poteza kama 50,000 hivi, unafanyaje zikipotea 50,000? Kama ulikuwa nazo 50,000 mfukoni, pirika zako huko, unarudi nyumbani unafanya hivi, hamna kitu. Jitizame, utafanyaje? Ikiwa unajihisi utakaa, utasikitika, utahuzunika, ujue wewe dunia iko moyoni. Lakini sijapotea, basi alhamdulillah. Ushafahamu ngumu, nataka imani. 50,000 si kidogo. Ushafahamu bana? Maana hata 500 mtu akipoteza balaa. Mshafahamu? Lakini wewe chukulia umpoteze 50,000 wewe. Kama kweli una imani wewe, hapo ndo utajipima kweli mimi na imani au mchezo tu unafanya. Ushafahamu? Na mitihani mtu unaiangalia wakati wa shida, unajipima wakati wa shida, sio wakati wa raha. Pale unapokuwa katika shida uko vipi? Ushafahamu? Unatakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu, umwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yote tena yeye mwenyewe anawatengeneza. Na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqihi, yule ambaye tuliomwahidi ahadi njema basi atakutana nayo ambayo ni pepo. Kaman matta'nahu mataa alhayati dunya, kama vile ambavyo yule tuliompa starehe ya maisha ya duniani yatapotea. Thumma huwa yauma alqiyamati min almuhdharin, kisha huyu siku ya kiyama atapelekwa wapi? Motoni. Atahudhurishwa motoni. Safahamu? Kwa hiyo yule tuliomwahidi tutampa pepo, ataikuta pepo yake. Na huyo ambaye tuliokuwa tunamwambia usijidanganye danganye na uhai wa dunia, akawa yeye ndo kaiwekea kaishadidia dunia, basi itaisha hii dunia hapa hapa, kiyama atakutana na atakayokutana nayo. Wa yauma yunadihim, na siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita wale waliokuwa wakimkufurisha Mwenyezi Mungu akimshirikisha, Fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum tazumun, wako wapi wale mashirika ambao mlikuwa mnadai nyiwe wanashirikiana na mimi? Maana ile misanamu iko wapi? Qala alladhina haqqa alaihimul qawl, watasema wale ambao ishawajibikia nini? Adhabu, moto. Rabbana haulai alladhina aghwaina, ya Rabbi, hawa ndio ambao aghwaina, tuliwapotosha. Aghwainahum, tuliwapotosha, kama ghawaina, kama sisi ambavyo tulivyopotea, hatukuwalazimisha. Tabarra'na ilaika, tunajitakasa kwako. Ma kanu iyana yaabudu, hawakuwa wanatuabudu sisi. Masanamu anasema hawa bwana walikuwa hatuabudu sisi hawa. Waqila, na wataambiwa hao, ud'u shurakaakum, haya yaiteni hiyo misanamu yenu iliyokuwa mnaabudu. Fada'auhum, wakawaita wanawaomba, falam yastajibu lahum, hawaitikii. Waraau al'adhaba, wakaiona adhabu kwa macho yao. Lau annahum kanu yahtadun, lau wangekuwa wao wameongoka hapa duniani wasingepata adhabu. Wa yauma yunadihim, na siku atakayoyaita Mwenyezi Mungu, fayaqulu, atawaambia madha ajabtumul mursalin, mmewajibu nini hiyo mitume? Hiyo mitume mlioletewa mmewajibu nini? Fa'amiyat alaihimul anba, fa'amiyat alaihim al-anba. Al-anba maana yake habari zile, watakuwa hawana habari. Yauma idhin, siku hiyo shafahamu bana, fahum la yatasaalun, watakuwa hata haulizani, watakaa kimya, hawana jawabu. Fa amma man taba, yule aliyotubu, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akatenda aliyokuwa mema, fa asa an yakuna minal muflihin, basi huyo atakuwa katika waliofaulu. Huyo atakuwa katika waliofaulu. Yafahamu. Aya ifuatayo ni pale ambapo Al-Walid ibn al-Mughira alidai na kusema, kwa nini huu utume au hii Qur'ani, kwa nini hakuteremshiwa mtu mtukufu katika miji miwili baina ya Makka na Taif? Shafahamu bana, iweje apewe mtu huyu yatima maskini hana kitu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii, wa rabbuka, na Mola wako, yakhluqu ma yashau, anaumba anachotaka, wa yakhtaru, na anachagua anayetaka, anayemtaka kumpa ndo anayempa. Ma kana lahumul khiyara, hawakuwa wao kwa makafiri, hawakuwa wao manake mtu yoyote alkhiyara. Na katika qiraa nyingine alkhira, khiyari. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na ametukuka kwa yale wanayomshirikisha nayo. Aya hii inatufahamisha kuwa sisi binadamu hatuna yetu, kila kinachokuwa ni kile alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi al-Qudsi imepokelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya abdi, ewe mja wangu, anta turidu, wewe unataka, wa ana uridu, na mimi nataka, wala yakunu illa ma uridu, wala hakiwi ile anachotaka mimi. Wewe unataka jambo na mimi nataka jambo, na haliwi ile ninalotaka mimi. Fa in sallamta li, ukijisalimisha kwangu, ma uridu, kwa nachotaka mimi, a'taituka ma turidu, nitakupa unachotaka wewe. Wa in lam taslim li ma uridu, na ikiwa hujisalimishe kwa kile anachotaka mie, ataabtuka fi ma turidu, nitakutaabisha kwa kile unachotaka wewe. Wala yakunu, na mwisho wa siku hakiwi illa ma uridu, ila anachotaka. Ushafahamu bana? Ndio hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wewe unataka na mimi nataka, ukijisalimisha nitakupa hicho unachotaka wewe. Ukifuata kile ninachotaka mie, basi utapata na kile unachotaka wewe. Lakini ukijitia mbabe wewe, ukaendea mbio kile unachotaka wewe, ukalazimisha vile vile unavyotaka wewe, basi nitakutaabisha, nitakuhangaisha, lakini mwisho hutopata kile ninachotaka mimi. Mshafahamu? Na hadithi al-Qudsi kama hizi zipo nyingi ambazo zinaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye maamuzi ya kila kitu. Utafahamu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi nyingine anaiambia dunia, ewe dunia, yoyote anayekutaka wewe mtaabishe, mtafahamu bana, na yoyote anayetaka mie basi mkunjulie. Sasa mtu unatakiwa wewe ujue, usiweke dunia mbele, wewe weka akhera. Dunia Mwenyezi Mungu atakuletea mwenyewe. Tumefahamiana eh? Anasema wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum, na Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo yamejificha katika nafsi zao yanayofurahisha. Na hapa imetajwa kitu kabla ya kwenda mbele. Kuna kitu hapa al-khiyara, na kule Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kitu kinaitwa al-istikhara, kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema wanavyuoni, haitakiwi kwa mtu kufanya jambo lolote la dunia ila amuombe Mwenyezi Mungu ushauri. Ile khiari ile itoke kwa Mwenyezi Mungu, na namna yake ni kuswali rakaa mbili kwa nia ya salatul istikhara. Unasoma raka ya kwanza alhamdu na aya hiyo wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Na aya ya pili unasoma ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah rasulu amran an yakuna lahumul khiyara min amri, mpaka mwisho wa aya. Kisha unaomba dua ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu hadha al-amru khairun li fi ma'adi wa ma'ashi wa 'aqibatu al-amri fabarik li fi wa in kunta ta'lamu kadha, mpaka mwisho. Kisha Mwenyezi Mungu atakachokukunjulia nafsi yako ndo utafanya. Na ikiwa hizi aya mbili hujahifadhi, utasoma raka ya kwanza kul al-kafiruna na raka ya pili kul Allahu. Kwa hiyo usifanye jambo mpaka utake khiari ya Mwenyezi Mungu katika jambo lile. Umefahamiana eh? Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum, na Mwenyezi Mungu anajua yale yanayofurahisha nafsi zao, wama yu'linun, na yale wanayosema wazi kwa midomo yao. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, na yeye ndiye Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Lahul hamdu, yeye ndo mwenye sifa kamilifu, fil ula, duniani, wal akhira, na akhira. Walahul hukm, na yeye ndo mwenye amri, anachopitisha yeye ndo kinakuwa. Wa ilayhi turja'un, na kwake tu ndo mtarejeshwa. Na kwake tu ndo mtarejeshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwapa dalili wale, anaambia qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada, enyi watu wa Maka, Mtume anawaambie araaitum, mnaonaje ikiwa Mwenyezi Mungu atakujalieni usiku we usiku tu hamna mchana, ila yaumil qiyama, man ilahun ghairu Allahi yatikum bidhiya'in, ni nani asiyekuwa Mwenyezi Mungu atakuleteni mwangaza mkaweza kuona mkafanya shughuli zenu. Afala tasma'un, je hamusikilizi mkafahamu? Qul, waambie araaitum, mnaonaje in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, ikiwa Mwenyezi Mungu atafanya mchana tu hamna usiku, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Man ilahun ghairu Allah, ni nani asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yaatikum bilailin, atakuleteni usiku, taskununa, mkapumzika, fihi. Afala tubsirun, je hamyoni makosa yenu? Tena wa min rahmatihi, na katika rehma ya Mwenyezi Mungu, jaala lakumul laila, amekujalieni usiku, wa nahara, na mchana, litaskunu fihi, limpumzike usiku, walitabtaghu min fadlihi, na mutafute fadhila zake, mtafute riziki mchana, wala'allakum tashkurun, na ili mupate kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Wa yauma yunadihim, nakumbuka siku ambayo atawaita, fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum tazumun, wako wapi wale mliokuwa mnawashirikisha na mie? Wanaza'na min kulli ummatin shahidan, na tutatoa katika kila umma atakayowashuhudia kwa yale waliokuwa wakisema. Faqulna, tutawaambia hatu burhana, kumleteni hoja zenu kwa yale mliyosema. Faalimu, basi watatambua anna alhaqa lillah, kwa haki ya ule uungu, haki ya kuabudiwa ni ya Allah. Wadalla anhu ma kanu yaftarun, na watasahau, yatawapotea yale waliokuwa wakiazusha duniani.
Sawa eh? Haya, tunaishia hapo. Itakuja mbele sasa habari ya Karuni. Karuni huyu kwa haraka ni ndugu yake Saidina Musa, ni mtoto wa ammi yake huyu Karuni. Maana tunamsoma siku zote Karuni, kisa cha Karuni tunachukulia kama ni mtu mbali. Karuni ni ibnu ammi wa Saidina Musa, mshafahamu, ni ibnu ammi yake hasa, mshafahamu eh? Wallahu alam. رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فالصدق في الغار والصديق لم يرما، وهم يقولون ما بالغار من آرم. يا رب
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم. ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البريات لم تنسج ولم تحم.
على يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
سيدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كرمي. وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن علم من الأطم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كرمي. ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم. يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم. إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي، نرائي الخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب، والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم ما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي ينفعنا.
رب فقنا وفقي أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق كل حلالا دائما
وأخلاء أتقياء علماء
نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون.
واقض عنا ربنا
كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر.
وصلاة الله تغشى من إلى الحق
المصطفى دعانا والوفاء فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر.
في كتاب
اللهم اهدنا بهداك ممن يسارع في رضاك
واجعلنا ولا تولنا ولا تجعلنا ممن خالف
وليا سواك أمرك وعصاك.
حسبنا الله ولا حول ولا قوة إلا
ونعم الوكيل. بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله
وصحبه وسلم.